Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu ndugu yangu mpendwa katika Kristo Yesu. Ni siku nyingine tena ya Alhamisi kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mimi mtumishi wako ninayekuletea kipindi hichi, Padre Fred Mhina, Kanisa Anglikana, Diocese ya Dar es Salaam, mtaa wa Roho Mtakatifu Kimara, kwa neema ya Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mtunga Zaburi anasema ni neno jema sana kumshukuru Mungu. Nami nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu amekupa uzima, Mungu amekulinda, Mungu amekutunza, Mungu amekupigania. Ameifanya siku yako kuwa ni siku yenye baraka. Ni wakati mzuri wa kumshukuru Mungu. Ukiwa unajiandaa kwenda ofisini kwenye shughuli zako ama kwenda masomoni, ni wakati mzuri wa kumtafakari Mungu na kujinyenyekeza mbele zake Mungu. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii. Ni siku nyingine ambayo Bwana umetupa. Asante kwa ajili ya ule mpendwa anayenisikiliza saa hii. Bwana ukambariki, Bwana ukamlinde, Bwana ukamtunze. Bwana ukamjalie usikivu wa kuyasikia na kuyaelewa maneno yako, na ukaifanye siku yake kuwa ya baraka kwa yeye Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, katika kitabu chetu cha sala ya asubuhi, kitabu chetu cha sala ya jimbo, katika kitabu chetu cha sala ya jimbo, sala ya asubuhi siku ya Alhamis, tunayo masomo makubwa mawili. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 18 kuanzia na aya ya 9 hadi ya 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya 9 hadi ya 15. Nitasoma. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwako nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa ni wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Ndilo neno la Bwana. Tusome kitabu cha waraka wa Paulo Mtume Mbarikiwa. Waraka wa Paulo Mtume Mbarikiwa wa kitabu cha Waefeso sura ya 5. Kitabu cha Paulo Mtume Mbarikiwa sura ile ya 5 aya ile ya 22. Waefeso sura ya 5 aya ya 22. Neno la Mungu linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Amen. Nitasoma tena kitabu cha Waefeso sura ya 6 aya ya 9. Kitabu cha waraka wa Paulo mtume mbarikiwa kwa Waefeso sura ya 6 aya ile ya 9. Nanyi akina bwana watendeeni wao yayo hayo, mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo. Ndilo neno la Bwana. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza leo, ikiwa ni siku ya Alhamis, tunapoendelea na kipindi hiki, imempendeza Mungu kwako wewe kusikiliza. Nami nikutie moyo na kumshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kuwa sehemu ya kipindi hichi. Tafakari ya leo inatoka katika kitabu cha Mwanzo. Kama ambavyo siku ya jana ya Jumatano tulitafakari katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17, leo tunatafakari katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 kuanzia na aya ya 9 hadi ya 15. Katika maandiko haya tuliyosoma, tunaona habari za Sara na mzee Ibrahimu. Malaika wa Bwana analeta ujumbe katika nyumba ya mzee Ibrahimu. Na malaika wa Bwana kama mjumbe wa Bwana anamwambia Ibrahimu kwa habari ya kupata uzao, kupata mtoto kupitia mke wake Sara. Mzee Ibrahimu anapokea ule ujumbe ya kwamba majira yajayo mkeo atapokea mtoto wa kiume. Jambo lile Sara anapolisikia mkewe na mzee Ibrahimu anacheka. Cheko la Sara halikuwa zuri. Sara alicheka kwa dharau. Aliona ni kana kwamba ni jambo lisilowezekana. Lakini malaika mjumbe wa Bwana alileta ujumbe kwenye nyumba ya mzee Ibrahimu ya kwamba mkeo atapata mwana wa kiume. Ni mara ngapi mpendwa, watumishi wa Mungu wameleta ujumbe kwako kama wajumbe wa Bwana? Ni mara ngapi Mungu amesema na wewe ujumbe kupitia kinywa cha makuhani wake? Ni mara ngapi Mungu amesema na wewe kupitia watumishi wake katika madhabahu? Inawezekana kuna nyakati Mungu alileta ujumbe kwa kinywa cha mtumishi wake aseme na wewe, lakini inawezekana ulidharau. Inawezekana haukutaka kuzingatia huo ujumbe, uliupuuza huo ujumbe, haukuona huo ujumbe ni sehemu ya maisha yako. Ninakusihi ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo, unapoianza siku ya leo, nataka nitamke neno juu yako ya kwamba kama Mungu alivyomtuma malaika mjumbe wa Bwana kumwambia mzee Ibrahimu ya kwamba mkewe atapokea mtoto mwanamume, nami ninataka nitamke juu yako, kama ukiliamini neno la Mungu, kama ukiliishi neno la Mungu, nina hakika ya kwamba yako matokeo makubwa Mungu atayafanya katika maisha yako. Jambo kubwa la msingi siku ya leo, utii katika neno. Utii katika neno. Ibrahimu aliupokea ujumbe kwa unyenyekevu na kwa utii. Aliheshimu ujumbe kutoka kwa Mungu. Lakini Sara mkewe aliudharau ujumbe, aliupuuza ujumbe, hakuona ni sehemu ya maisha yake. Mtu anayelitii neno la Mungu ni mtu mwenye usikivu, mwenye usikivu toka ndani. Ninakushauri mpendwa, uwe msikivu, uwe mtulivu. Neno la Mungu linapohubiriwa ama linapofundishwa na watumishi wa Mungu mbele yako. Uwe mtulivu, lisikilize neno la Mungu kama Mungu alivyosema na Ibrahimu na mkewe kupitia kinywa cha malaika wake. Nami ninakwambia leo, ukilitii neno la Mungu katika Injili ya Luka sura ya 18 aya ya 27, Yesu anasema maneno haya: yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Sara aliona ni jambo ambalo haliwezekani kwake, na alikuwa na sababu, na sababu yake kubwa aliyokuwa nayo ni kwa sababu ya uzee aliyokuwa nao. Aliona haiwezekani katika namna ya uzazi wake kupokea mtoto tena. Aliona uzazi wake umeshakufa. Aliona haiwezekani tena yeye kuzaa. Inawezekana unayenisikiliza asubuhi ya leo, kuna mambo unayatazama katika namna ya macho ya mwili, unaona ya kwamba haiwezekani. Haiwezekani wewe kufanikiwa, haiwezekani kampuni yako kufanikiwa, haiwezekani wewe kubarikiwa, haiwezekani wewe kupokea. Nataka uwe na imani na ulitii neno la Mungu, kama ambavyo malaika Bwana alimpa ujumbe Ibrahimu na Sara ya kwamba watapokea mtoto. Haya ni majira yako ya mwaka huu. Kile ambacho kilishindikana kwa majira yaliyopita, amini, inawezekana katika jina la Yesu. Uwe na imani, uwe na imani ndani ya moyo wako, kwa kuwa maandiko yananena wazi katika kitabu cha waraka wa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ndugu yangu mpendwa, uwe na imani, imani yako isiwe na mashaka. Mungu alisema na Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu ni baba wa imani, na kila ambacho Mungu alisema na Ibrahimu, Ibrahimu aliamini. Sara alikuwa na mashaka. Leo tunazo familia ambazo mmoja anaamini katika Mungu na wengine hawaamini katika Mungu. Wala usishangae katika nyumba yako, wewe unaamini katika Kristo, lakini usishangae, inawezekana mkeo au mumeo au ndugu yako aliyeko ndani ya malango yako asiamini juu ya uwezo wa Yesu Kristo. Nataka nikupe habari njema asubuhi ya leo. Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia yako kama alivyotenda kwa mzee Ibrahimu na mkewe Sara. Jambo lile ambalo Mungu alilinena kwa kinywa cha malaika wake, majira na wakati ulipofika, Mungu alilitimiza lile neno. Ni jambo gani la kumshinda Mungu mpendwa? Kwa nini umekata tamaa? Unapoianza siku, ondoa hofu, ondoa mashaka. Unapoianza siku, usiwe na mashaka wala woga ndani yako. Amini, utafanikiwa. Ni muhimu sana kila jambo unalolifanya uanze na sala. Uamini ya kwamba Mungu ndiye kila kitu kwako. Ibrahimu aliamini kila kitu kwa Mungu. Aliamini ya kwamba pasipo Mungu haiwezekani. Nami ninaomba imani ya Ibrahimu iwe juu yako. Uwe mtu wa imani, mwenye kuamini mambo yasiyowezekana yakawezekane kwako, kama ambavyo Ibrahimu aliamini. Neno la Mungu linaponenwa kwako, usilidharau ukacheka. Usicheke mtumishi wa Mungu. Usije ukajaribu kumcheka mtumishi wa Mungu. Usije ukajaribu kumdharau kuhani wa Mungu anayesimama mbele yako kukuletea ujumbe. Liheshimu neno la Mungu. Nina hakika ya kwamba Mungu atakubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Nikuulize mpendwa, unapoianza siku ya leo, ni jambo gani la kumshinda Mungu? Katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 32 aya ya 27, Mungu anauliza swali, ni jambo gani lililo gumu nisiloliweza? Nami nikuulize, ni jambo gani la kumshinda Mungu? Kwa nini umekata tamaa? Inawezekana umepoteza matumaini, huna uhakika ya kwamba Mungu anaweza. Ninakutamkia katika jina la Yesu, yasiyowezekana kwako yakawezekana katika jina la Yesu.
Bwana akatende kwa ajili yako. Ishi katika namna ya uaminifu na kumpendeza Mungu. Uwe na uhakika kama unampenda Mungu, Mungu hatakuacha uaibike. Mungu alitaka amdhihirishie mtumishi wake Ibrahimu ya kwamba yeye yupo. Na mimi nataka nikwambie Mungu yupo na anaweza, na hata sasa anaweza hata kwako, kama ukiliamini neno la Mungu na kulitii na kuliishi na kulifanyia kazi siku zote, litaleta matokeo juu ya maisha yako. Ndugu yangu mpendwa, inawezekana ulilidharau neno, inawezekana kuna wakati uliwacheka watumishi wa Mungu. Nami ninapenda nikuongoze sala ya toba. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Niliwadharau watumishi wako. Kuna majira na kuna wakati uliniletea watumishi wako, walinena ujumbe kwa ajili yangu, nami niliwadharau. Sikuwaona kama ni watumishi wako, sikuwaona kama ni wajumbe wako ambao wamebeba baraka zangu. Ninaomba Mungu nisamehe kila neno ambalo mtumishi wako atakalolinena, nilitafakari na kulielewa na kuliishi, ili liweze kuleta matokeo katika maisha yangu. Amen. Ndugu yangu mpendwa, imempendeza Mungu umelisikia neno lake. Nami ninatamani tuimbe pamoja ubeti huu mfupi, kisha tufanye sala pamoja asubuhi hii ya leo. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Ndugu yangu mpendwa, naomba niombe kwa ajili yako. Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ukambariki huyu mpendwa aliyelisikiliza neno lako, e Bwana, na kulitii neno lako na kukuheshimu wewe Mungu. Amesikia ujumbe kupitia mjumbe wako, nami ninakushukuru kwa ajili yake. E Bwana, neno lako likakae moyoni mwake, likalete matokeo katika maisha yake. Mungu akabariki maisha yako. Mungu akabariki kazi za mikono yako. Mungu akabariki shughuli za mikono yako ya kila siku, nawe ukafanikiwe, nawe akakubariki, ukazione baraka za Mungu uingiapo na utokapo. Mungu Roho Mtakatifu akulinde, akuepushe na akakukinge na mabaya yote. Neema yake Mungu iwe juu yako, nawe ukafanikiwe. Bwana akakujalie haja ya moyo wako, kama yeye Bwana alivyomtimizia haja ya moyo wake mzee Ibrahimu na mkewe. Na Mungu akakutimizie haja ya moyo wako na familia yako na watoto wako. Mungu akakupe lile unaloliomba, haijalishi limechukua miaka. Bwana akakutimizie na jina la Bwana likabarikiwe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.